ila wachache sana kabisa, wachache ndio walimkubali Mtume, lakini akthar minhum walimkufuru kama tunavyojua tarehe. Tayib, lakini Mtume SAW sallam alipopata amri ya kutoka mji wa Makka akaenda zake Madina, sasa alikwenda katika mji mwingine ambao ulikuwa na hali nyingine na ulikuwa na mambo mengine na ulikuwa na watu ambao wasiokuwa kabila ya Makureishi, ni Waarabu lakini wasiokuwa Makureishi. Wanayo relationship na watu wa Makka, wanayo relationship, lakini wengi akthar wa Arabu wa Madina asli yao wametoka Yemen. Wengi Waarabu wa Madina asli yao wametoka katika asli za watu wa Yemen, katika kabila Bani Kahtan, katika kizazi hicho, na wao kule wakagawanyika walipofika Madina, wakawa butun, na ndani yake pembeni mwake kukawa kuna Mayahudi. Huyu bwana akawa mention katika kisa cha masahaba, katika kuhtalifiana masahaba Bani Quraidha kule. Taib, kuna Mayahudi ndani yake, walipatikana kundi la Mayahudi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipohamia Madina, tutamwita nani Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina mwanzo alipofika? Mgeni si mgeni? Mgeni, sio mgeni tabani. Sasa angalia society ya watu wa Madina aliikuta vipi? Hawa walikuwa katika kabila mbili kubwa ambazo zinazojulikanwa kwa jina la Aus na Khazraj.
Tayib, tayib.
Aus na Khazraj, kabila kubwa mbili za Waarabu wa Kimadina. Ndani yake ziko Butun, Bani Malik ibn Nadhari na wengineo wapo kama walivyo Makuraishi vile, wako Bani Hashim, Bani Abdi Shamsi, Bani Kilabi, sijui nani nani wa hakadha. Hizi tarehe mnataka ndugu zangu mzifahamu, mzijue. Hii ni tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu kitu cha kwanza ajue kwa kwanza tarehe yake. Mimi nani? Nasr bin nani? Nimezaliwa wapi? Wazee wangu wametoka wapi? Asili zao wapi? Babu yangu katoka wapi? Babu yangu wanne katoka. Wengi watu hapa hawajui. Sijui hawa watoto mnawafundisha mambo haya hapa? Muhimu sana wazee, hii point moja ndio nataka kuimention katika hiyo kujenga umoja, mwafundishe nasabu zao, mwafundishe nasabu zao. Maanake watoto wa siku hizi yeye anamjua baba na mama, lakini bibi hamjui, wala hana haja na mama yako kabisa. Anakuambia huyu ni mama yako, that is your mom, not is my mom. Subhanallah, yeye anasahau, hajui maskini ya Mungu kama asili ya baba yake katokana na yule, hajui. Na mama yeye karidhika na baba, madamu hamjui mama yangu is not important, just you must know me only. No. Wewe unamsahau, wewe ukija kuondoka atamjua nani sasa? Muhimu sana katika kujenga umoja, watoto kuwafundisha asli na nasabu zao, wajue kwamba hapa wazee wao wamekuja kufanya nini na wao asili zao wapi. Hii kitu moja muhimu sana ndugu zangu Waislamu katika kujenga suala la umoja. Tayib, tunarudi huku. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, ilikuwa Aus na Khazraj wana vita vya kiasli. Hivi vita walikuwa kila muda fulani wanaingiana maungoni, tena wanapigana mpaka wanauana. Nani hao? Aus na Khazraj. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kwanza alipoingia mji wa Madina alitoa khutba moja nzuri, eh? Na hii khutba alikuwepo mmoja katika mwanachuoni mkubwa wa Kiyahudi aliisikiliza, na halafu akamuuliza masala Mtume sallallahu alaihi wasallam matatu. Alimuuliza masala matatu, lakini mimi nitataja moja tu kwa sababu ya wakati. Akamuuliza, chakula gani cha kwanza watu wa peponi watakula ndani ya pepo? Yani alimpima kutaka kujua au kuonyesha kwamba huyu ni mtume wa kweli. Yeye anajua kitu gani, lakini akataka kuonyesha kwamba huyu ni mtu wa aina gani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwamba ni ini la samaki ndio chakula cha kwanza kitacholiwa peponi. Ini la samaki. Nini hikima yake? Anajua Mwenyezi Mungu. Sisi hatujui kuweka chakula cha mwanzo hicho Mwenyezi Mungu ndani ya pepo, hatujui nini hikima yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua nini makusudio ya kuweka chakula hicho mwanzo. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu hilo suala na huyu Myahudi akaslimu. Anasema siku nilipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza, nilijua fika kwamba katika uso wake huyu mtu hasemi uongo. Huyu alikuwa na ilmu kweli kweli, sio maskhara. Mtamsikia sasa hivi nini alichopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Yahudi huyu alikuwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kujua na kupata akhbari ya wale watu wa Madina, zile dasturi zao za kwamba wana muda fulani huwa wanapigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisimama nao na akawaambia kwamba aliwaita kwa jina la ayuhannasu, enyi watu. Unaona, hakusema ayuhal mu'minun wala ayuhal muslimun, alisema ya ayuhannasu, enyi watu. Taib, akasema nini Mtume? Akasema afshu salam, afshu salam, tulianeni salam, wa ati'mu ta'ama, na saidianeni chakula, mtu alikuwa hana msaidie. Wasilu larham, na ungeni koo zenu. Wasallu billaili wannasu niyam, na salini katika nyakati za usiku na hali ya watu wengine wamelala wameghafilika. Tadkhulu ljannata bisalam, mtaingia katika pepo ya Mola wenu kwa amani kabisa. Huyu ni sahibu ljalil Abdallah ibn Salam radhiyallahu ta'ala anhu, anaitwa Abdallah ibn Salam. Umeona yeye mwenyewe jina lake Abdallah bin Salam, na hadithi ikaanza mwanzo kwa maneno ya Mtume afshu salam, na mwisho Mtume akaifunga hadithi wa tadkhulu ljannata bisalam, rawahu al-Imam Tirmidhi. Hapa katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anajenga kitu gani hapa pale? Hebu niambieni wenyewe, nyie mko Ulaya, vitu kama hivi lazima muwe mnavifahamu.
Umoja.
Umoja, that is the main point. Anajenga, anaibuild society ambayo ina dosari la kwamba inakhtalifiana katika kikabila, katika mnasaba wa kikabila, kwamba hawa Aus na hawa Khazraj, basi kuna muda fulani wanalipizana visasi vya watu wao waliokufa nyuma, wanaingiana mongoni na panga zao, wanapigana, wanatekana mali, wanachukuana. Lakini sasa umekuja Uislamu. Uislamu hautaki mambo kama hayo. Taib, Uislamu unataka watu waishi salama na kila mmoja apate salama na kila mmoja apate hishma. Ndo haya aliyotaja Sheikh Sabri. Taib, utamwona mtu leo anamtukana mtu bure, pengine anamtukana mtu kwa madhehebu yake, anamtukana mtu pengine yeye anafanya kitu fulani yeye hakitaki, anakiona sicho. Sasa hii ni jitihada za wanazuoni ambazo inategemea mwanachuoni yule lile jambo alipokea vipi upande wake. Taib, utamwona mtu anamtukana mtu aliofunga mikono, na utamwona mtu saa nyingine anamtukana mtu alioachia mikono. Ni vitu havifai katika dini kumnasihi mtu au kumvunjia mtu heshima yake. Mwache ikiwa yeye ana hoja yake, mwache, na yule kama ana hoja yake mwache, kama alivyosema ad-dinu samha, dini ni kusameheana. Hii ni dini ya kusameheana, fahamu? Sasa yeye na wewe akikwambia na mimi hoja yangu hii, je, utaifuata kwa yeye kwenye haki? Na wewe ushazoea kufunga mikono, eh? Au yeye wewe ukimwambia yeye kishazoea kuacha mikono anakutukana wewe, mfano. Akija sasa na wewe ukimuonesha haki, je, naye atakuja kufunga mikono? Umeona mambo haya? Ndio maana inakuwa dini ya kusameheana. Umefahamu? Kila mmoja anaweza kumsimamishia mwenzake hoja. Sasa utafanya nini? Huwezi kwenda kumpinga ukamtukana moja kwa moja, ikiwa wewe Mathalan, unafata hadithi hii na yule anaweza kuwa anafata hadithi hii, na ikiwa wewe hadithi yake yeye umeiona pengine ina kasoro, na yeye anaweza kukutolea yako ina kasoro, sasa utafanya nini? Unaona mambo hayo?
Mtihani.
Na pia wanazuoni wamekhtalifiana katika masala ya lugha, katika kufahamu kitu. Ushaona, kuna wengine jambo moja kama alivyosema yadullahu fawqa aydihim. Sasa mkono wa Mungu kweli kwa ujua mikono ya masahaba siku walombai Mtume tahta shajara katika sulh ya Hudaybiyah pale, ndio point aliyoitaja yeye. Hivyo kweli Mwenyezi Mungu kwa huo mkono wa Allah umekuja puu mpaka, ni lugha ya majazi.
Tayeb, tayeb.
Umefahamu? Ni lugha ya majazi. Wewe ukiambiwa serikali na mkono mrefu umefahamu vipi? Umeelewa vipi lugha hiyo? Kwani ndio ina mkono kama hivi itakufuata kaa nyoka huyo unapokuwa? La, ina namna yake technical, ushanifahamu, ya kukufika wewe mpaka ulipo ikakutoa. Ndio maana ikasema serikali ina mkono mrefu, huwezi kuikimbia bwana wewe. Basi na Mwenyezi Mungu vile vile ilmu yake imezunguka kila kitu na nguvu zake zina uwezo wa kila kitu. Hiyo ndio makusudio ya hiyo tafsiri. Ama mkono wenyewe uko vipi, hii hawezi mtu kuutafsiri, kusema umekaa kama hivi, kuushabisha. Laisa kamathli shay'un, hakufanana na chochote Mwenyezi Mungu, huwa samiu basir. Hizi ni mifano za ikhtilafu ambazo watu leo hugongana na watu na wakapambana na halafu wakanazihiana na halafu wakatukanana. Maanake haitoshi ile kukhtalifiana kwenye kiilmu tu, bali inafika tena watu mpaka sasa wanafarikiana.
Nakuwana.
Imefika watu wanafarikiana katika madhahibu na dini, inafika watu wanafarikiana katika siasa pia, watu wanafika hadi hawazikani, inafika yule hamtaki yule yule, na saa nyingine unakuja kukuta wote wametoka kwenye aila moja. Sasa huu ndio Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alotuachia.
La.
Hapa alipoubidi huu Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam mujtamaa wa Madina, angalia watu waliishi vipi. Waliishi wakasahau zile ikhtilafu zao, lakini siku moja ikatokezea ikhtilafu tena, hawa Mayahudi wakatia chochea, wakachochea moto, hawa Aus na Khazraj wakajisahau, wakaenda kuvaa panga zao, wakataka kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya Madina. Watu wakapiga kelele, wakamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akasimama baina ya safu mbili ya Ausi na Khazraj, katikati kakaa, watu washachomoa panga, wanawaka moto, jua kali mnalolijua la Arabuni ile. Panasikika hapo eh? Mmepata kutembea katika Sahara wakati wa jua nyinyi kiangazi Arabuni? Yuko mtu alikwenda katika June Julai. Hey, unaweza kutembea uchi shekhe, kwa jua lilivyokuwa hatari, linawaka, manake linaunguza. Isa ukiweka katika jabali kidogo tu inayeyuka yote, sio mchezo. Basi Waarabu katika kipindi hicho waliwaka moto na kila mmoja akachomoa panga. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga kelele akawaambia, nyinyi mnataka kumwaga damu na mimi niko nyuma yenu. Nyinyi mnataka kumwaga damu na mimi bado niko hai. Akawakataza, na ndio sababu ikaja hii aya wa'tasimu, sababu nuzuli ya hii aya ndio sababu hiyo, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu akaendelea akawaambia, wadhkuru ni'matallahi, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu, idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui nyinyi kwa nyinyi. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Fa'alafa baina qulubikum, akaziunganisha. Yaani kuunganisha nyoyo sio kitu maskhara. Hapa anaunganisha nyoyo peke yake Allah, sio uchawi. Leo utaona watu wanakwenda kwa wachawi kwenda kutafuta dawa ya kuunganisha moyo, moyo wangu na wa mke wangu tuwe pamoja. Aka mtu anakwenda kutafuta dawa ya mapenzi, tayib, anasema mimi nataka niunganishe moyo wangu na mke wangu kitu kimoja, au mume wangu na wangu kitu kimoja. Mikasa katika dunia sometimes. Ndio mwanamke mmoja alitoka kenda kwa mganga huko Mabara huko, tayib, Alipofika akamwambia, mimi bwana, nataka dawa ya kuunganisha moyo wa mapenzi na mume wangu. Yule bwana akamtazama akamwambia, basi kaniletee manyoya ya simba. Manyoya ya simba, shekhe, kama wewe ungefanya nini hapo? Simba sio mchezo, manyoya ya simba, kaniletee manyoya ya simba. Mwanamke akamwambia hiyo tu, akamwambia eh. Yule bwana akaona mtoe, ndio keshamtoa huyo. Mwanamke alikwenda kukaa usiku mzima anatafuta kaif tariq, njia ya kuyapata manyoya ya simba, sio maskhara, kwa sababu anataka nini? Mumewe. Sasa basi akaipata njia, akenda sokoni akanunua mafupa yale mengi, akatoka nayo mpaka pahala simba wanakuja. Basi alipofika bwana akayamwaga simba lile likaja pale likala likala. Na simba na kawaida kabla hajaja ananusa nani yupo karibu hapa, sio? Anajua yuko binadamu, yeye anajua, anafahamu. Mungu kampa ilmu simba, ndio maana akasema yule ni mfalme wa porini kule, ni mfalme kweli, sio mchezo simba. Simba ana hatua kadhaa anaweza kukusikia wewe kama uko pahali fulani, na wana maajabu saa nyingine simba wana vitu vya ajabu pia Mwenyezi Mungu kawapa. Ala kulli hal, akajua basi yule simba akala shibe yake, lakini siku ya kwanza hasogeleki simba. Yule mwanamke akamtazama na yule akamuona, akamwacha. Akakaa siku ya pili akamletea tena, na yule simba akafanya tamaa bwana, mpaka time anazijua. Akaja simba pale, anajua sasa hivi atakuja yule mtu, akamwagia, akala shibe yake. Siku ya tatu akafanya tena. Sasa siku hii pata shika nguo chanika, manake hii sasa ana riski mwanamke life yake. Akenda akamwagia, alipomwagia bwana simba likala. Sasa yule simba siku ile ya tatu kafurahi na yule mwanamke, ushaona eh? Maki kama kamzoea sasa. Basi akaenda yule akamparapara bwana, akayachuna yale, akayatia kwenye mfuko tele. Simba limelala bukheri, maki anajua huyu hadi kwangu mimi kishakuwa tena. Akatoka bwana prrr, akarudi mpaka kwa mganga. Sasa kufika kwa mganga ni chito, anaambia bwana, dawa yangu hii hapa, nifanyie mambo yangu. Mganga taabani bwana, alipoyaona kweli manyoya ya simba akaona du, huyu mwanamke jabari kweli kweli, kweli manyoya ya simba kaleta. Haya, ulifanya vipi wewe mpaka ukayapata manyoya ya simba? Akamhadithia ule mkasa. Tayib, alipomhadithia akamwambia, wewe peke yake mganga kuliko mie. Huna haja wewe kuna. Akamwambia kwa nini? Akamwambia hiyo hikma uliotumia wewe tosha tayari kwamba unaweza kumpata mumeo. Umeweza kumpata simba manyoya yake, kefu ya mume wako. Yake wewe mwanamke, nenda zako, huna haja na mimi. Umeona mambo ya hikma. Sasa saa nyingine inataka hikma mambo mengine. Ala kulli hal, kwa hivyo mwenye kuunganisha moyo si mganga, bali ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ukiona nyoyo zao zimeunganishwa ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale wakaacha panga zao na wakalia na wakaleta istighfari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na Mtume akaombea dua, na ikawa kuanzia siku ile ikawa ndio last kwa watu wa Madina kutaka kutokeza jambo la kumwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Taib, na hii aya imebaki kwetu, ina manfaa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, itabakia mpaka siku ya Kiyama. Sasa aya hii haikuwa kwa wao tu watu wa Madina. Taib, inaweza kuwa kitu hasa saa nyingine katika Qur'an, lakini inakuwa amma vile vile, na inaweza kuwa hasa bi hasa, hasa kwa hasa peke yake. Kwa hivyo hii wa'tasimu bi'abdillahi jami'an iko mpaka kwetu sisi kwa kila namna, yani tusifarikiane kwa madhehebu zetu, tusifarikiane kwa sababu labda ya rangi ya mtu, tusifarikiane labda kwa sababu yule katoka huku, yule katoka huku. Hii yote Mwenyezi Mungu farka ameikataza, ametaka watu wawe kitu kimoja katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wakisali hapa, tuseme hata wakiwa katika madhehebu tofauti, malesh, haina neno, kwani ndio imeharibika mtu sala yake? Yule anasema ami, yule asemi ami, yule anasema bismillahi jahra, yule hasemi bismillahi jahra.
Basi hiyo ndo kawaida. Mbona hawa wanaosoma bismillahi sirri pale Maka ilikuwa Imam Shafi rahimahullah akisalisha pale, alikuwa akisalisha pale Imam Shafi, sio? Na akisoma bismillahi jahra, sawa. Lakini leo Imam Shafi hayuko, kwa hiyo sasa inasomwa siri. Umeona mambo haya? Basra alikuwa Imam Jabir bin Zaid vile vile, huyu Imam wa Kibadhi leo yuko Imam Jabir bin Zaid, imebadilika. Basra sio tena Imam Jabir bin Zaid, imechange, umeelewa? Wako watu wengine wamekaa. Kwa hivyo hii ndio hali ya kidunia kama alivyosema Sheikh Sabri, ni mambo ambayo yanatokezea time to time kwa binadamu, ni ikhtilafu ambazo za kimaumbile. Lakini je, hitilafu hizi zinadhuru umoja wetu? La, hitilafu hizi hazitakiwi zidhuru umoja wetu, eh? Badili yake inatakana sisi tukae pamoja, tuishi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotutaka ili tuishi kwa pamoja. Kwa mfano kama hapa Slough leo, tunayo community yetu, tunao viongozi wetu hawa, tunao mashehe zetu hawa. Sasa watu inatakikana waishi nao pamoja na wasaidiane nao bega kwa bega, kwa sababu hapo ndo jumuiya inapojengeka. Jumuiya haiwezi kujengeka chini ya mtu mmoja au wawili au watano, la, wale wanakuwa ni trustee tu, wamechaguliwa na watu, fahamu, kuwakilisha katika zile kazi, lakini kazi nyinginezo watu wote wanakuwa wanajumuika kwa pamoja bila kuchagua huyu nani wala yule nani wala yule nani. Ndio jumuiya inajengeka, na huo ndio mwanzo wa kujenga umoja. Kama kule kwetu London ndivyo tulivyofanya. Mkija pale East London Manor Park, mtakuta watu wako madhhabu tofauti na watu wote wamejenga umoja wa pamoja, na alhamdulillah kila mmoja anafanya kazi kwa mnasaba wa uwezo wake, mpaka tumefikia kununua jengo lile, ingawaje bado hatujapata kibali cha msikiti, council imetokea kikwazo kwa sasa, lakini alhamdulillah An-Nuri hal kadhalika pale Barking, watu mbalimbali wamejumuika katika kununua jengo bila kuangalia yule madhehebu fulani, yule kwa upande fulani, yule kutoka fulani, ule umoja umejengeka. Kwa hivyo na nyinyi ndugu zangu Waislamu, kama hivi leo tunavyokuoneni mko pamoja, basi jengeni umoja wenu uwe madhubuti kweli kweli, taib, na mshirikiane kazi na watu wenu wa hapa, mfanye nao kazi. Kuna kazi za madrasa, kuna kazi za jumuiya yenyewe hasa, kuna mambo ya responsibility pale, ushanifahamu, watu wa take more responsibility, kuna mambo ya madrasa pale, inatakikana madrasa watu wasaidie, wazee vile vile watoe michango yao ya hali na mali. Yote hiyo ndio umoja unajengeka, hali na mali. Mtu asione tabu hali. Nikisema hali maana yake nini? Wakati wake. Kwani dini inakwenda kwa mambo mangapi? Dini yetu ya Kiislamu inakwenda kwa mambo mangapi makubwa? Mambo matatu. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema wakati, fa idha faraghta fansabu ila rabbika farghab, wakati wa faragha ni mali kwa kutumia katika dini. Kitu cha pili mali yako. Kitu cha tatu mwisho ni nafsi yako. Ikiwa hapana budi, hapo ndio nafsi tena mwisho, hilo jambo la mwisho kabisa. Lakini kwanza ni wakati na mali yako. Umefahamu? Unapigana katika juhudi ya kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele, na hii ndio hadafu kubwa sana ya umoja. Hadafu kubwa sana ya umoja ni kufanya nini? Ni kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Vipi? Ni hii ambayo section ya pili ambayo tunaizungumza ni mambo ya da'wa. Da'wa manake ni kulinganiana katika khair. Umoja manake watu kazi yao kukaa kuamrishana mazuri, kukatazana mabaya, kuwalea watoto katika tarbia zilizokuwa nzuri. Tunaona kama leo mifano tunayo watoto wetu wanapotoka, watoto wetu wanafata zile West modern life za hapa zilivyo, namna zake, hali yake. Tunaona vipi environment hapa watu inawachukua watu wazima, kefi watoto wadogo, inawachukua watu wazima bwana wenye akili zao, kefi watoto wadogo. Sasa hii yote inataka nini? Jumuiya kujenga, na haiwezi kujenga bila kupata makani, pahala, yani headquarter.
Lazima ipatikane pahala headquarter, pale pahala watu wanafanya meeting, wazazi wanaleta fikra zao, wanaleta michango yao, wanaleta juhudi zao, halafu na kazi zote zinafanywa pale pale, ndo panakuwa community center. Panakuwa maamuzi yote yako pale, kunakuwa kuna hukumu za watoto pale za madrasa, kuna pahala pa kuswali, hotuba za Ijumaa, mambo ya harusi yanapatikana pale, hukumu za talaka na migongano pale, watu wanaamuliwa pale, umefahamu? Inakuwa ile center inaleta faida katika ile area kiasi kikubwa sana. Inakuwa kama mfano wa shajaratun nakhl. Shajaratun nakhl ni mtende. Mtende hautupwi hata kokwa yake. Najua kitu hicho? Hautupwi, kigogo chake mbao, tende zake chakula, na makozi yake yale hufanyiwa nguzo za kuwezekewa, makuti yake yanakuwa ni paa. Unatupa nini katika mtende? Kokwa zake zinaoteshwa tena mtende mara ya pili.
Inatengenezwa kahawa.
Na nyingine hufanywa kahawa kama mithali ya buni. Wazee wetu zamani nchi za Kiarabu wakikosa buni huzianika zile wakazitwanga, alafu tena huzifanya kama mithali ya kahawa, au wengine huzifanya kama mithali ya uji. Unatupa kitu kwenye mtende hapo? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza, kuna mti siku moja alikaa nao umekaa kama Muislamu na faida zake, mnaujua mti gani? Wote walinyamaza kimya, lakini Ibn Umar alikuwa akiujua. Akamwambia babake, alimpiga kofi moja tu Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, akamwambia wewe usiniambie mimi pale bwana, wewe vipi wewe, ningekuwa fahari kwako. Na unajua Abdullah alimwambia vipi babake? Akamwambia niliona haya kwa sababu watu wazima wote walinyamaza, nikaona haya kusema. Angalia watoto wa zamani wa kisahaba vipi kima cha adabu zao mbele ya watu wazima. Na leo huyu sahaba Abdullah bin Umar tunamzungumza ni sahaba maarufu aliyopokea riwaya nyingi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama kima cha adabu yake, yeye alijua kama ni mtende moja kwa moja alitaja, lakini akamwambia babake, niliona haya Sayyidina Abubakar ya kusema, wewe hukusema, mwingine hakusema, watu wazima waliojaa pale hawakusema, basi mimi nikastahi kidogo, nikaona haya. Lakini mtoto wa leo kitu fulani hicho, ewe hana msali Mtume bwana. Wauliza, unakaa nao kona une balaa, watakwambia kila kitu. Wewe mengine hata huvijui watakuhadithia.
Sawa.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, umoja unajengwa kwa namna zake na namna zenyewe ni hizo, lakini vile vile nitapenda kutaja kitu kimoja ambacho muhimu sana, ambacho kinabomoa umoja, ndo ambacho watu wasiwe nacho. Kuna maradhi katika jamii watu wanakuwa nayo. Taib, maradhi haya tunaita maradhi nafsia, maradhi ya nafsi yamo ndani ya nafsi za binadamu. Hii inabidi tunapotaka kujenga umoja wetu, inabidi sana tujisafishe nafsi zetu na maradhi haya. Kwa mfano, mimi nitataja baadhi ya maradhi. Kwa mfano kibri, tuseme kama umoja kama huu umekaa, mnapokaa basi msifanyiane kiburi baina yenu, haifai, kwa sababu kiburi kinabomoa umoja. Hal kadhalika ghadhab, hasira. Tuseme mathalan Sheikh Sabri kasema neno au Sheikh Nasr kasema neno au mmoja katika upande huko kasema neno, mwingine akachukua hasira akitaka kumpinga na hivi na hivi na hivi, lakini ndani ya nafsi yake kuna kitu chengine, kwa sababu ghadhabu haiji ila ina siri nyingine. Kuna siri mbili katika tabia nyingine zinakuja extra. Kila sifa inazaa sifa. Ina maana huyu ana kitu chengine inaitwa hiqdi. Hiqdi maana yake ana chuki na yule mtu. Angalia Islamic psychological vipi inakukamata wewe hapo. Kwa mwenye kujua mambo kama haya, basi wewe kila ukitokeza ndo anakusoma uzuri. Maana sasa anakupata kujua kumbe wewe what the kind of person. Ushafahamu eh? Na ilmu hii inamsaidia zaidi kiongozi au mwalimu au mtu anadili na watu. Ndo zaidi ilmu kama hii inamsaidia ili kuwa vipi atawahandle wale watu. Au sio sasa? Sheikh Nasr. Kila wewe ukitokeza vile ni sasa huyu anakuwa na chuki. Alafu akishakuwa na chuki, kumbe ana kitu kingine kinaitwa hasada. Nayo ni hatari sana. Kumbe huyu pia anakuwa yule mtu anamhusudu. Mwenyezi Mungu kamjalia fani fulani ile ilmu.
Sasa kwa kuwa yeye hana ile elimu, yeye anataka huyu mtu aondoke ili ipatikane ule ufisadi pale pahala. Unaona mambo hayo? Maradhi kama haya katika jumuiya yanatakikana yaondoke, ndio ule umoja unakuwa vipi? Unakuwa strong. Na vile vile kuwa na sui dhanna, kila mara kumdhania mtu vibaya. Maanake kila analosema yule mtu, maybe yule yuko opposite na mimi, ndio maana. Sasa basi yule hasemi kitu, ile iko opposite na wewe tu, hata kama kina manufaa kina kheri. Tumeelewana vizuri eh? Na hii hata nyumbani pia ni hatari, manake hata wewe mke wako saa nyingine akikwambia kitu, wewe uko against tu na kila kitu na maneno ya mke wako au na maneno ya mume wako. Ah, huyu bwana anajivutia upande wake tu, mimi naona. Pengine mke wako anakutakia maslahi pale, lakini wewe unaona yeye kama anataka kukuepusha na lile jambo kwa kitriki, anakutoa kitriki, wewe usikuwemo pale, pengine lina maslahi. Au wewe pia unamwambia neno lina maslahi, na yeye pia anafikiria hivyo hivyo. Su dhanna, yani kumdhania mtu vibaya haifai katika umoja mtu kumfikiria kitu, hasa tukiwa katika uongozi na jamii pamoja kufanya kazi za jumuiya hizi, haitakikani kila mara. Wewe unatakiwa moyo wako uwe mtu safi kabisa, uwe safi safia kama cotton vile. So wewe umekaa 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 nyumbani kule, kesho ataona, kesho si meeting, atanikoma yule. Yeye ndo alileta fikra hii yule pumbavu mkubwa, jahili wa mwisho yule. Du, wewe umekaa nyumbani unampika mwenzako namna kama hii hapa, unakuja kumkomoa maskini ya Mungu. Angalieni kisa kimoja katika kumkomoa mtu katika uongozi na katika jamii ya Uislamu. Umoja una manufaa siku zote, sio? Angalia wakati saa alipochaguliwa kuwa khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Mnamjua Umar Abdul Aziz eh? Nani Umar Abdul Aziz? Mjukuu wa Saidna Umar ibn al-Khattab kwa upande wa mtoto wake wa kiume kwa mtoto wa kike. Tumeelewana vizuri? Saidna Umar alikuwa na mtoto alioa, alafu akazaliwa mtoto wa kike. Tumeelewana vizuri? Huyu mtoto wa kike huyu akazaa mtoto. Umefahamu? Alipozaa mtoto ndio akaja Abdul Aziz bin Marwan akamuoa. Na kisa cha kuzaliwa mtoto huyu hadithi yake nzuri kweli kweli, kisa cha ajabu kweli kweli, kifupi lakini kisa tu ajibu. Ni ile duru alikuwa kiduru Saidna Umar al-Khattab usiku, hata akawakuta watu, mtu na mwanawe wanabishana kuhusiana katika kufanya khiana ndani ya maziwa. Mlisikia hadithi ile eh? Sasa katika mkasa ule, kwenye mkasa ule ndio Saidna Umar alipokuja kujua kama ndani ya ile nyumba kuna binti mwadilifu, ndo akasema kuambia wanawe, kama hamkuinuka nyinyi kwenda kumwoa binti ule, nitakwenda kumwoa mwenyewe binafsi yangu. Subhanallah, unaona Saidna Umar alivyokuwa simba. Huyu ndo simba aliyomtaja Sheikh. Moja kwa moja aliwaambia watoto wake ndani ya nyumba yake, kama nyinyi hamuinuki kwenda kumwoa binti, wallahi nitakwenda kumwoa mimi. Mmoja akaona vibaya juu ya mama yake, akainuka akaenda kumwoa yeye, akamsalimisha mama yake ili asipate mke mwenza. Sasa alipoenda kumwoa yeye, ndio kisa akazaliwa huyo binti. Sasa tumeelewana vizuri eh? Huyo binti alivyozaliwa ndo akakuwa akaja kuolewa na mmoja katika viongozi wa Bani Umayya ambaye akiitwa Abdul Aziz bin Marwan. Huyu alikuwa ni assistant khalifa wa Abdul Malik bin Marwan. Yeye alikuwa gavana katika Egypt. Kaka yake mkubwa alikuwa ndio rais wa dola nzima ya Kiislamu wakati huo, alikuwa Syria, Sham, ndio headquarter yake ameweka Bani Umayya. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hivyo Abdul Aziz ndio yeye aliyemzaa Umar bin Abdul Aziz. Tumefahamiana vizuri? Sasa alipozaliwa Umar Abdul Aziz, huyu kijana Mwenyezi Mungu alimfanya kuwa mtu taqi, zahid, alim, faqihi fi din, ana sifa zote kubwa. Ndio maana amiri wa mwisho wa Bani Umayya katika kizazi cha Abdul Malik alimweka huyu, yeye akifa Suleiman atatawala Umar Abdul Aziz, wale ndugu wengine wote akawapiga pande.
Sema ufalme unamstahikia Umar Abdul Aziz, na yeye akamficha, hakumsema mpaka alipopatwa na mauti. Kadhi akamtangaza, akauchukua ukhalifa, akaja nao mpaka msikitini. Alipofika msikitini akasema, madam alinichagua mtu mmoja, mimi hapa nimeshautoka na ukhalifa kutoka pale mpaka hapa, na sasa hivi nishajiuzulu. Alijiuzulu mbele ya hadhara za watu. Sasa watu wote wakakasirika, wakamwambia kwa nini umefanya kitendo hiki? Akaambia hakuna mtu aliyonichagua, yeye kanichagua yeye, mimi sikuchaguliwa na watu. Basi watu wote, jeshi na raia wote wakasema, sasa sisi tunakuchagua. Kama yeye alikupendekeza, sasa tunakuchagua rasmi. Ndipo hapo Saidna Umar akaukubali ukhalifa. Lakini angalia, mimi nakuonesha kima kimoja tu cha uadilifu wake, yaani vipi aliijenga jamii na aliirudisha tena kama vile wakati wa Mtume na Saidna Umar. Ilikuwa kazi kubwa kwake yeye sana kuirejesha jamii. Kwa nini? Kwa kima cha uadilifu, kwa kigezo cha uadilifu. Tumeelewana vizuri eh? Hata ukienda nyumbani kwake, ilifika wakati unataka kuzungumza naye, wallahi anakuuliza una personal issue au personal umma? Anakuuliza swala mbili. Ukimwambia nina personal umma, anatumia kandili ambayo inatumia sadaka ya Baitul Mali. Subhanallah, angalia kima cha uadilifu wake mtu huyu, unafahamu? Na ukimwambia nina personal issue, anaizima huko, akamwambia ngoja nikachukue kandili yangu mwenyewe binafsi. Subhanallah. Leo nani kiongozi kama huyo anaweza kufanya kima kama hicho? Anachukua kandili yake yeye, ananunua mafuta ya taa yake, anaiwasha, anakwambia tukae babangu tuzungumze, nipe habari, kabla hajafanya kitu. Umeona kima cha uadilifu wake. Sasa angalia watu walioghadhibika naye, angalia watu waliomhusudu, angalia watu waliokuwa na chuki naye, walitoka ndani ya nyumba yake, watoto wa ami yake, watoto wa bwana Abdul Malik bin Marwan. Walifanya nini? Walimuua kwa sumu, walimuua kwa sumu, na age yake ana miaka 38, hata 40 hajafika, au wengine wanasema 37. Umar Abdul, mkisikia Umar Abdul Aziz msifikiri kafa mtu mzima kwa miaka 60, 38 au 37 like that. Lakini tizama mambo aliyoyafanya makubwa makubwa, katoa big lesson katika umma. Lakini tizama wale mahasidi na wenye kumchukia na wenye kuchukia kheri wamemfanya nini? Wakamuua, wakamtilia sumu ndani ya chakula. Yule mpishi Hassan upika ndani ya nyumba yao ndo alopewa chakula, akampelekea akamuua. Na Umar bwana, kwa kuwa ni mtu takia, alimjua nani alimuua kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwita, akamwambia njoo. Yule chufukuka akamwambia njoo, akamwambia mimi najua wewe ndio ulioniua. Subhanallah, nasema wallahi, kula kasam kama uongo. Yule analia bwana, anaona alomwita ni khalifa na hasemi uongo Saidna Umar. Akaambia kweli. Akaambia sumu ya aina gani umetia? Sumu kadha. Akaambia ushaniua, ushaniua. Wamekupa kiasi gani? Dinari 3,000 za dhahabu wamenipa. Wamemchuuza mwenzao kwa dinari ngapi? 3,000 dhahabu. Unajua Saidna Umar alimwambia nini? Ajibu ya kama wewe kiongozi ungefanya nini pale?
Hata kichwa.
Ungeua au sivyo? Si jeshi lote liko kwenye mkono wako. Alimwambia chukua hizi pesa kampe yule sahibu baitul mal, na wewe toka mlango wa nyuma, sitaki nikuone tena, mimi nimekusamehe tena.
Takbir.
Toka kwa mlango wa nyuma, hawa sikuone na usirudi tena hapa, uende zako, na mimi nishakusamehe. Nenda katubu sasa kwa Mwenyezi Mungu, nenda zako. Basi kwisha habari, wewe ushanimaliza sasa, nenda zako. Nani kiongozi wa leo anaweza kufanya kitu kama hichi? Umar Abdul Aziz, subhanallah, walomuua binami zake wenyewe kwa kutaka nini? Kiti na mali. Je, ni leo tunazungumza, wapo dola Banu Umayya wanatawala tena? Khalas, al-umur intaha, kila kitu kina mwanzo na mwisho. Kwa hivyo angalieni, huyu mtu alifanya uadilifu, alijenga umoja, alifanya kila kitu, akakusanya zaka na ikawasaidia, lakini kukaa kuna mali. Kwa hivyo hii ni maradhi nafsia.
Tumeelewana eh? Mtu mwingine humchukia mtu kwa ilmu yake, mtu humchukia mtu kwa haiba yake, mtu humchukia mtu kwa kabila yake, mtu humchukia mtu kwa alikotoka, saa nyingine mtu humchukia mtu kwa maumbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba, basi hampendi kwa ile neema Mwenyezi Mungu aliyompa. Kwa hivyo katika umoja mambo haya Waarabu wasema ma yasir, hayapeleki wala hayendi. Yatafanya nini? Yatahadimu, yatabomoa. Kwa hivyo muhimu sana hayo ndugu zangu Waislamu, na inatakikana sana tujitahidi maradhi haya. Na kitu chengine watu kuacha kutukanana, ndio kama alivyosema Sheikh Sabri kwamba watu wanakaa wanatuhumiana, wanatukanana, yule hata siku hizi kuna wasaili tofauti. Wasaili hizi ndugu zangu Waislamu, baada ya kuzitumia katika da'wa, tukarushiana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya tarbia, fikra za mawazo. Leo imekuwa watu wanapogunduana kwamba wana makhtilafu fulani, basi yule pote hili litamtukana huyu na pote hili litamtukana huyu, watamweka kwenye WhatsApp, watamtangaza, watamnazihi, watamfedhehesha, watamdharaulisha. Sasa hii yote ni katika mujtama wa Kiislamu unatakiwa ujengeke namna kama hii? La, kalla, sio katika usuluki za Kiislamu hizi za kujenga mujtama wake, si hizo eh? Au mtu mwenzako umempata na kitu, basi wewe unatoa aibu yake. Mtume anasema man satara muslim satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumstiri muislamu mwenzake Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Mwenye kumsaidia mwenzake kwa haja, Mwenyezi Mungu atamsaidia kwa haja yake, na mwenye kumsaidia kwa shida katika miongoni mwa shida za kidunia, Mwenyezi Mungu atamsaidia katika shida za kiakhira. Na vile vile anatakiwa amhifadhi, asimsaliti kwa adui. Huu ndio Uislamu. Na hii hadithi kaitoa Ibn Umar, rawahu al-Imam al-Bukhari, katika kujenga mujtama wa Kiislamu. Wala usimdhulumu Muislamu mwenzako. Unajua katika dhulma moja ni mtu kumvunjia heshima binadamu mwenzako. Hii ni dhulma kubwa sana. Muislamu haifai kumvunjia heshima yake. Mathalan, mtu kasema neno, kateleza kidogo, wewe tena ndo ukawa umemtolea aibu moja kwa moja, unaonesha sasa lenyewe ili pengine kateleza, si makusudi yake, is not the intention kusema vile. Ulimi binadamu hauna break, pengine bahati mbaya, lakini si kawaida yake kusema namna ile. Basi kumbe wewe ulikuwa unamtarget kwa miaka, aje siku moja tu ateleze, basi wewe ufanye umripole mtu umwangushe chini, basi Mwenyezi Mungu atakuangusha wewe sasa, kwa sababu yule hafanyi kwa makusudi. Ndio maana ukaambiwa sifa ya mtu wa da'wa, na hii ndio nataka sote tuwe watu wa da'wa, sio upande mmoja tu. Na da'wa tuanzeni majumbani mwetu, ndugu zangu Waislamu. Sifa ya da'wa, mtu awe na ikhlas lillahi azza wa jalla, awe na ikhlas, yani anafanya da'wa ndani ya nyumba yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anatakiwa awe mtu alim. Alim si lazima awe scholar au mufti. Sheikh Sabri kanita mimi mufti, sijafika mufti. Tayeb, lakini Mwenyezi Mungu ajalie ulimi wake inshallah nifike mufti ya Rabb. Na sote tufike mamufti inshallah. Na watoto wetu inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wawe mufti wa baadaye biidhnillah ya Rabbal alamin inshallah.